Toa wito kwa wakulima wote popote pale walipo katika halmashauri zetu 54 ambazo zinalima pamba. Kila mkulima anayefanya vizuri tunahakikisha kwamba tunamzawadia zawadi, na huyu tunafanya mkulima anayefanya vizuri ni yule anayezalisha kiasi kingi cha pamba kwa ekari. Tuna tija ambayo sasa hivi tunafikia kilo 2000 kwa ekari moja. Wakulima ambao wamezalisha zaidi ya kilo 2000 au 1000 na kuendelea, hawa tunawazawadia zawadi ya mitungi ya gesi kama tulivyoonyesha pale kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Natoa wito kwa wakulima sasa kwa msimu huu unaokuja kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri kwa msimu wa kilimo. Bodi ya Pamba imejiandaa kwa kuhakikisha kwamba inasambaza pembejeo za kutosha kwa kuanzia mbegu, kwa kuanzia wadudu, lakini tuna vinyunyizi ambavyo vinatumika katika kunyunyizia, lakini tuna kitu muhimu sana ambacho mwaka huu tutakisambaza kwa wakulima wote wa pamba ambao ni mbolea hai. Hii mbolea inakwenda kumsaidia mkulima kwa sababu ni mbolea ambayo imetengenezwa mahususi kwa ajili ya zao la pamba. Kwa tunaamini kwamba itakwenda kumsaidia mkulima ili aweze kuvuna kiasi kingi cha pamba. Na kwa sababu mbolea hii inatengenezwa na bodi ya pamba, tutahakikisha kwamba kila mkulima atakayelima pamba anaipata. Hata wakulima wengine ambao hawajalima pamba, mbolea hii tutaingiza sokoni kuanzia mwezi wa 11 na wa 12, kwa wakulima wataipata, na ni mbolea ambayo inatengenezwa mahususi kwa ajili ya zao husika.
Lakini pia tujitahidi kuregulate bei ya pamba ili wananchi waendelee kupata moyo wa kulima pamba. Asanteni.